Ardhi ya Zanzibar itasimamiwa na Rais kwa mahitaji ya watu wa Zanzibar au kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Huu ndio ulikuwa uamuzi wa rais wa mwanzo marehemu Mzee Karume, na tunakwenda nao ndani ya sheria hivyo hivyo. Sasa ni vizuri litokeze wazi wazi ndani ya nyaraka inayohusu kamisheni ya ardhi.
Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa eka zimebadilishwa mwelekeo na baadhi ya wananchi waliopewa eka hizo kwa lengo la madhumuni mazuri wamebadilisha mwelekeo na wengine wamekuwa wakiziuza na wengine wamediriki hata kuzikata viwanja. Amesisitiza kuwa juhudi za makusudi zitachukuliwa katika kuhakikisha ufumbuzi unapatikana juu ya suala hilo. Aidha, Dr. Shein amesisitiza haja kwa bodi ya kamisheni ya ardhi kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu na ukweli, kwani kwa muda mfupi imeonyesha kupata mafanikio makubwa, hivyo ni vyema ikaongeza spidi ili ipate mafanikio zaidi. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameeleza azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuendelea kuyahakiki mashamba yote ya karafuu ya serikali ya Unguja na Pemba ili kuweza kuyatambua. Dr. Shein pia amesisitiza umuhimu wa usimamizi katika kazi kwa viongozi, kwani bado kumekuwepo kuoneana muhali, woga na kujenga hofu kwa wafanyakazi ambao wamekuwa wakikiuka maadili, taratibu, sheria na kanuni za kazi. Kwa upande wa mafanikio, Dr. Shein ametoa pongezi kwa bodi ya kamisheni ya ardhi kwa mafanikio iliyoyapata, sambamba akieleza kuwa Zanzibar ni miongoni mwa nchi za mwanzo za Afrika Mashariki zilizoanza na sheria za ardhi na si mwanagenzi wa masuala hayo, hivyo ni vyema zikafuata ili mafanikio zaidi yaendelee kupatikana. Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesisitiza azma ya wananchi wa Zanzibar kupewa eka tatu tatu ikiwa ni pamoja na kulima ili waweze kuendesha maisha yao wao na familia zao na si vinginevyo. Ameongeza kuwa kisheria kwa wale wote waliopewa eka tatu tatu pale wanapofariki ni lazima warithi warudi serikalini kwa lengo la kurithishwa kwa wale walioorodheshwa, lakini ni bahati mbaya kwa baadhi ya wananchi waliopewa eka hizo hawafanyi hivyo. Mapema waziri wa ardhi, maji, nishati na mazingira Salama Aboud Talib ameeleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na wizara yake kwa kushirikiana na bodi hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo na kueleza mashirikiano yaliyopo kati ya wizara hiyo na taasisi nyingine ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee naye kwa upande wake amesisitiza haja ya bodi hiyo kutembelea katika maeneo ya ardhi badala ya kufanya kazi ofisini pekee kwa lengo la kuonana na wananchi na kutatua changamoto zilizopo. Mwanasheria mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said naye kwa upande wake amesisitiza haja ya kuzijua na kuzifuata sheria zote zinazojikita na masuala ya ardhi, hasa ikizingatiwa kuwa eneo la ardhi ndilo linaloongoza kwa kuwa na sheria nyingi. Akitoa maelezo yake, mwenyekiti wa bodi ya kamisheni ya ardhi Abdi Khamis Faki ameeleza mafanikio, dira, mwelekeo, madhumuni na changamoto za bodi hiyo ikiwa ni pamoja na kuanza kwa matayarisho ya ramani mpya ya Zanzibar kwa kutumia picha kwa utaalamu wa kisasa, yani drone. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.